E bwana, Diamond Platnumz ni kama anataka kudhihirisha kile ambacho alikisema kwamba hii miezi 6 aachiwe YouTube, atrendi nayo mwenyewe, aichiwe YouTube, aitawale mwenyewe, kwa sababu imetoka ngoma ambayo inaitwa Achii featuring Koffi Olomide kutokea kipande fulani hivi cha Congo. Umeelewa vizuri? So moja bonge la video, audio na video imelipuka kwa pamoja masaa machache yaliyopita Diamond Platnumz ameachia hii ngoma. Hii ngoma bwana, production ameifanya Liza kutokea Wasafi WCB, au sio bana? So ni ngoma fulani hivi ambayo ya kubang, watu wanaenjoy nayo, na ni moja kati ya track ambayo itapigwa sana kwenye sehemu hasa za starehe kutokana na ujumbe ambao umezungumzwa mule ndani, au sio bwana? Kama nilivyokuambia ngoma inaitwa Achii, au sio? So inapoanza ni kama vile wanapita mtaani, au sio? Na Diamond Platnumz anasikika kwamba Wandewa wanaingia, au sio? So Wandewa ni neno fulani hivi ni kama madoni, umenielewa vizuri? Ni watu wenye mtaa wao, watu wenye sehemu yao, yani wao wakiingia ndo wanakuwa wanafunga kila kitu, hakuna mtu mwingine ambaye anaruhusiwa kusema chochote, kuzungumza chochote, kwa sababu Wandewa wameingia, au sio? So Diamond Platnumz anasikika kwamba Wandewa wanaingia, bwana, wenye mji wamevamia, kwa hiyo mtatubeba mgongoni, au sio? Hizo ni kati ya line ambazo zinapatikana humo ndani, lakini Diamond pia anaendelea kuimba kwenye verse namba uno ama verse ya kwanza, au sio bana? Anasikika akisema kwamba hapati majibu, nani ni rafiki wa kweli, au sio? Anajaribu kufikiria siku zote, anajaribu kujiuliza rafiki wa kweli ni yupi? Rafiki wa kweli ni ndugu ama yule mwanao, umenielewa vizuri, unayepati naye, unaenda naye kwenye starehe, unaenda naye sehemu tofauti tofauti kula bata, au yule ambaye wa kufa na kuzikana, au sio? Umenielewa vizuri? Ama anaongeza hapa anasema kwamba ama ni yule rafiki yako ambaye unaelia naye msibani, umeelewa vizuri? So anashindwa kupata jibu rafiki wa kweli ni nani, lakini mwisho wa siku anasema kwamba nimegoma, rafiki yangu ni pesa, umeelewa vizuri eh? So yeye anachoamini kwamba rafiki wa kweli ni faranga, rafiki wa kweli ni mtonyo, rafiki wa kweli ni chambi chambi, au sio bwana? Yeah. So hivyo hiyo ni verse namba 1. Anasikika Diamond na akizungumzia kuhusiana na kipengele hicho cha kumtafuta rafiki wa kweli ni nani, lakini mwisho wa siku anatugea jibu rafiki yake wa kweli ni pesa, au sio bwana? So inakuja chorus. Kwenye chorus pia kitu ambacho nimekipenda kwa Diamond Platnumz ni kwamba ametumia name dropping. Kuna majina fulani ambayo anayataja pale, au sio? Na moja kati ya jina ambalo limetajwa ni jina la Chidi Benz, au sio? Anasikika kwenye midondoko fulani hivi, Achi Achi Chidi Benz, umenielewa vizuri? So ni kitu poa, ni kitu positive sana ukizingatia siku ya juzi Diamond amembless, amembariki Chidi Benz, moja bonge la hit song, au sio? Ngoma inaitwa Tunaishi Nao, lakini haijatoka. Wali perform kwa mara ya kwanza pale Kirumba siku ya kutangaza artist ama lineup ya wasanii ambao watafanya show ya Wasafi Festival kipande fulani hivi cha Mtwara, au sio? So name dropping ziko mle ndani, na nilichopenda ni kutajwa kwa jina la Chidi Benz, au sio? Benzino, umeelewa vizuri eh? So imekuwa poa sana, imekuwa positive pia kuonesha kwamba ni namna gani ameamua kumrudisha Chidi Benz kwenye headline, kumrudisha Chidi Benz kwenye vichwa vya habari, kumrudisha Chidi Benz kwenye trending, umeelewa vizuri eh? Lakini pia jina la Lukamba limetajwa mwanzo kabisa. Unafahamu huyu ni videographer wake ambaye back in the days alikuwa anafanya naye kazi, lakini kwa sasa Lukamba pia ameamua kutafuta challenge mpya. Lukamba pia ameamua kuanza maisha mapya, unanielewa vizuri eh? So ni kitu poa sana kama Diamond pia anakumbuka mchango wa Lukamba na ana appreciate pia, na ndio maana akakubali jina lake pia alitajwa humu ndani. So ni majina mengi sana ambayo yametajwa kama tunavyojua.
Ile smash hit ya Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide, ni majina mengi sana ambayo yalitajwa ile ya mwanzo, lakini pia hii hapa yametajwa majina mengi, au sio? So ni kitu kizuri. Verse number 2 anaingia Koffi Olomide naye anachapa pale kikongo chake, umeelewa vizuri, na Kifaransa humo ndani, umeelewa vizuri ya hivyo. Kwa hiyo of course ni ngoma kali. Nilichopenda ni Diamond Platnumz anazidi kuwaamini watu ambao wanakuja kwenye game. Director Folex ndio amefanya hii video. Nilitegemea atafanya na Ivan kama alivyofanya naye kwenye baadhi ya video zake hapa katikati, lakini this time around amemkabidhi mzigo bwana Folex. Of course Folex hajamwangusha na amenyonga kinoma noma, amenyonga kiukweli sana. Nimependa idea, the way ambavyo madoni wamevaa, the way ambavyo Wandewa wanatokea, kama ujumbe ambavyo unavyosema Wandewa tumeingia, wenye mji wameingia. Ukweli ukiangalia video unaona kabisa kweli hawa ni wenye mji, hawa kweli ni Wandewa, umeelewa vizuri. So ni kitu kizuri sana ambacho kimefanywa na director Folex. Nitakuwa mchoyo wa fadhila iwapo kama sintompa maua yake, umenielewa. Diamond Platnumz mwenyewe kamwamini mimi ni nani. Of course kichupa ni kikali sana, lakini pia hata audio ni kali sana. Diamond Platnumz pia amelizingatia moja kati ya duka ambalo mara nyingi wasanii waga wanalisahau ni duka fulani hivi la sehemu za starehe, na ukisikiliza hii kazi ya Achii unaweza ukaigonga sehemu yoyote ya starehe na watu wakaenjoy nayo, lakini pia kwenye maharusi, umeelewa vizuri. Hii itakuwa ni goma fulani hivi la kuingilia, unajua zile sijui makaka zake wanaingia ama nani wanaingia. Achii ni moja bonge la ngoma kwa sababu anazungumza kwamba Wandewa tumeingia, kwa hiyo wenye mji sasa tumevamia, mtatubeba mgongoni, au umeelewa vizuri? So ni video kali. Personal I appreciate kwa kazi ambayo imefanyika. Ni video fulani vinoma kabisa, ni video fulani vikali kabisa. Wewe tuambie kwenye comment ulivyoiangalia video, ni kitu gani ambacho umekipenda, ni kitu gani ambacho unatamani pia kingekuwepo. Ushaiona ngoma ya kwanza ya Diamond Platnumz featuring Olomide, hili ni goma namba 2 of course, lakini pia imekuwa na impact. Tuliona ile ya kwanza ni video ambayo imeenda sana, Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide ni video ambayo imeenda sana, lakini hii hapa ni ya pili. Maua yake mengi sana Diamond anazidi kuiwakilisha Tanzania kwenye muziki, kwa sababu hapa anawanunua pia mashabiki kutokea Kongo, au sio bana? So itakuwa ni rahisi kwake kupenetrate hasa kwenye nchi hizo, au sio? Tuambie kwenye comment vile ambavyo wewe video umeiona. Mimi naitwa Allen Sniper, behind the camera anaitwa MD6. Hii hapa ni Single Breakdown, na leo tulikuwa na video umeelewa vizuri, ya Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide, ngoma inaitwa Achii, au sio? Mpaka wakati mwingine, tuambie kwenye comment track umeionaje. See you next time. We out.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.